Shader bad shari mubabu. Kinyanya,
Naam mkuu.
wewe nimeshakueleza na sina haja ya kurudia, ila kitendo kilichofanyika jana kimenishtua sana. Toka naanza uchawi sije kukutana kitu kama kile, yaani kimenistaajabisha sana. Nimeshaua watu wengi, nimeshazuru watu wengi. Sasa yule aliyepotea pale amenitisha sana.
Ndiyo mkuu, hata mwenyewe sikutegemea kabisa.
Ila mkuu, yule ana nguvu kukushinda wewe. Mwenyewe jana si umejionea?
Inavyoonekana wewe utakuja kunisaliti wewe,
Hapana mkuu.
maana macho yako nayaona kabisa. Unacheka, ina maana kwamba unanidharau mimi, si ndio?
Hapana mkuu, nacheka kwa sababu namuonea huruma.
Na mbona macho yako yanazungumza kuwa unanidharau mimi?
Maana yule kwako ni mtoto mdogo sana.
Yule kwako ni kitu kidogo sana kile.
Nadhani mnalitambua hilo.
Ndiyo mkuu.
Mimi ni ibilisi la maibilisi, gwiji la magwiji kwa kijiji hichi. Yaani mimi ndo mchawi wa kwanza.
Ndiyo mkuu, mimi naelewa haujawahi kushindwa kitu kidogo kama hiki.
Unaweza ukaniita Young Wizard.
Gwiji la magwiji.
Dawa yake iko jikoni na chemka,
Ndiyo mkuu.
na itakavyochemka lazima ainywe.
Lakini muda ndio huu mkuu, tunaweza tukaenda.
Shadir bad shari. Sasa.
Naona kama bado nachelewa.
Tungeenda sasa hivi.
Yenda sasa hivi.
Wewe Dasara, hizo nywele uziangalie vizuri mba, maana zina mwezi sasa hivi saloni bado sijaenda.
Be. Hela una umefulia wewe sasa hivi mimi nakuona tu hapa.
Ninavyowalisha hapa
Haya, siuende saluni.
Mbaili si unamjua huyu? Mbaili kama nini?
Alafu kule wenyewe atakufanya atakushika shika tu hapo. Yale yale.
Hata
niwaze kula, niwaze saloni afu nyie.
Unajua nyie kuna watu nyinyi hawaogopi.
Nini?
Ujue juzi kati hapa nilipita pale kwenye ile miembe mingi mingi, sawa? Nikakiona kitu kinafufuka, sio kufufuka. Kitu fulani hivi cha ajabu. Yaani ukimwangalia vizuri unasema yule punda, kama sio punda kifuu. Sasa cha kushangaza, nimeenda kisimani kule bwawani. Nimemkuta Teddy yuko na huyo mwana.
Kaka,
Naam dada.
jana tulishindwa kuongea vizuri kutokana na hali yako vile nilivyokupokea. Ulikuwa upo sawa, lakini nikaona kukuhoji itakuwa sio vizuri. Ila kwa siku ya leo, kwa kuwa nimekuona kidogo afya yako ipo kidogo ina afadhali, nikaona sio mbaya mimi na wewe tukakaa chini tukazungumza tukajuana vizuri, kuwa mwenzangu wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini upo hapa.
We.
Haogopi yule naye jamani. Anavamia tu watu.
Yaani niwaambieni kitu kimoja. Yule jamaa anavyoonekana ni gaidi. Na sio gaidi jambazi, yule mwanga. Yaani kama sio mwanga yule, yani wa ajabu fulani hivi. Yaani ukimwangalia wa tofauti na sisi tulivyo. Umeona? Sasa simuelewi elewi. Alafu Teddy, yani sielewi wanajuana au vipi?
Sasa kama mtu ajabu anaishi naye vipi?
Na ndo wewe make semaga wewe, make nikisema mimi atasema katikati na mzizi.
Hivi na umuone wewe jinsi alivyokuwa za komanda na roho ya kiume yule mzee yule.
Umeona? Sasa lile mimi nikalizumu, nikasema kijijini litatukausha, litatumaliza. Huyo stukizi. Unamwona kabisa huyu zombie eh?
Twende basi tukamuone.
Yule twende tukamtimue.
Jina langu mimi naitwa Majonzi na nimetokea mbali sana.
Mbali huko ni wapi?
Dada yangu, hata nikikwambia hauwezi ukanielewa, ila mimi naomba unipatie hifadhi hapa nyumbani kwako, japo kwa siku 2 au siku 3.
Yaani kakaangu, hapo unavyoniona mimi sikai peke yangu. Nakaa na wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu. Na wametoka mamoja wameenda huko kijiji cha pili, wameenda kumwangalia babu yangu anaumwa. Kwa hiyo nikisema niendelee kukuweka wewe hapa, wao wakirudi wakikukuta itakuwa kipengele. Maana baba yangu ni mtu wa dini, alafu yani ni mkali mkali. Kwa hiyo sasa akikukuta hapo na mazingira yenyewe ulivyo na hizo nywele umesokota, yani mazingira hayo kwa kwetu sisi.
Mimi naamini baba yako ni binadamu kama binadamu wengine, kama tulivyokuwa sisi, na endapo tukimuelezea hatoshindwa kutuelewa. Tafadhali naomba msaada wako.
Vipi? Mbona unatetemeka hivi?
Nahisi baridi sana.
Mungu wangu. Naweza nikaenda ndani nikakusaidia hata nikakutafutia hata kitisheti kidogo nikakustiri. Maana unatetemeka mpaka naogopa.
Sawa.
Sawa, wewe pumzika. Mimi ngoja nikaangalia hata kitisheti, sawa? Pole. Pole kaka. Tisheti ile hapa, vaa litakusaidia.
Hii t-shirt ni ya nani?